Hello viewers, and once again welcome to DS Media Mtaani. I'm Bernard Muta and we are live from Malindi. Please remember to subscribe to our channel at DS Media 254.
Maji baridi, maji baridi, maji baridi. Kwa wale wenye ugonjwa wa corona, maji baridi utapona.
Ah, vipi? Nipe maji bwana.
Ah, poa bro, karibu sana, karibu sana,
Nipe maji, nipe maji. Yeah, iko fresh kabisa.
fresh kabisa.
Iko sawa. Hii kazi umeifanya miaka ngapi?
Hii kazi sasa hii niko mwaka na yeah.
Mwaka na inakuingizia?
Maji unauzaje maji?
Na inakuingizia.
Nashukuru, maji ni only 20 bob.
Ah.
Kuna na 10 bob pia iko.
Chupa kama ngapi unaweza kwa siku?
Kwa siku naweza maliza chupa kama 40, 35.
Eh.
Yeah.
Haufanyi kazi nyingine, ni hii tu na unaipenda kabisa.
Ni hii tu. Nashukuru.
Ah.
Madamu inanipa riziki na inaangalia familia yangu, lazima niipende.
Yeah. Ah, ni aje?
Poa poa, safi tu.
Niambie. Safi mzito.
Okay, mi ni mzaliwa wa Nyanza.
Nyanza. Nyanza pande gani?
Okay, niko sehemu inaitwa Nyakach.
Nyakach.
Nyakach ya.
Oh. Malindi ulikuja lini?
Malindi nimekaa muda.
Umekaa muda kama miaka ngapi?
Nimekaa muda. Sasa niko na karibu miaka niseme si less than 10.
10 years eh? Na ulipokuja hii ndio kazi umekuwa ukifanya?
No, before ilikuwa niko na shughuli zingine nikifanya za mahotelini kwa wazungu.
Eh. Mahotelini?
So ilivyokatikia ndo baadaye nika decide kuanza hii ya
Hoteli Eh. Okay. Hotelini ulikuwa unafanya kazi ya upishi ama ni waiter?
waiter.
Okay.
Yeah.
Na kazi ya hoteli ilikatika lini?
Ilikatika immediately tu corona ilivyoannouncewa hapa nchini, so ikaanza ku affected polepole, so ikaa ni hivyo, ikaa job pia ikaa kidogo iko chini sasa, na ni kazi ya watu, so ukiwa uko home inabidi unakubali tu unakaa nyumbani.
Eh, 2020. Kwa chini. Eh. Eh. Unakubali. Okay.
Yeah. Okay, hii kazi kuna my cousin brother kwa Mombasa ambao yeye pia anafanya hii kabisa, so yeye ndo tulikuja tukakaa nikamuongelesha.
So, Yeah.
By the time sasa kaenda na nitumia material juu hizi material tunanunua kutoka Nyanza, si haziko huku, so akaa tunakaa naye tunakaa mpaka tukaja tukaangalia hii site.
Nyanza. Okay. Yeah.
Nilikuwa by the time mimi nilikuwa nafanya mambo na hizo pots, saa hizo nikakaa ni mom ndo alinifunza, tulijifunza kutoka kwa nyanya pia hizo pots.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
So tukaa tunajifunza polepole.
Eh.
Nilipokuwa nikiwa hotelini wakati niko off hizo mashughuli zingine, nilikuwa before nafanya ile pots, mambo na pots, zile mnaziona pale design ya S ya S ya S table, yeah.
Ile port, okay. Zile sasa tunaziona pale. Pango S inaitwa S table. Okay, so ikishaitengenezwa hivi unaekelea kioo juu.
So ikishatengenezwa hivi then kuna glass yake watu tunawekelea hapa, ambao kuna venye watu tunaifunga katika hizi raba unaona inashika kabisa, hata ni kitu unaweza beba tu hivi ukaipeleka anywhere unataka.
Glass eh? Okay. Eh. Okay.
Yeah.
Kusema kweli kazi imeharibika kwa sasa. Nilikuwa nikichoma mahindi mengi, lakini saa hii nachoma mahindi kidogo sana.
Sasa unachoma kama ngapi kwa siku?
Kwa siku mahindi kama 30 tu.
30?
Ni wakati huu wa corona.
Huwa corona tangu ianze.
Tangu ulianza corona basi watu hana pesa kabisa.
Okay. Kazi itakuja. Na tangu uanze umekuwa tu kwa unakaa hapa. Hii ndio imekuwa point yako.
Mimi tangu nianze ilikuwa hapa hapajajengwa, ni msitu hapa.
Ulikuwa msitu kabisa.
Mimi ndimi nilianza kuchoma hii mahindi hapa, ilianza kabla hawa hawajakuja hawa.
Okay. So kushona ni talent.
Ni talent yangu.
Sio kitu ambacho ati unakifanya tu. Ni kitu umeanza nacho kutoka kuzaliwa.
Nilianza nacho nikiwa mtoto mdogo kabisa.
Mtoto mdogo. Okay.
Nikipata wasichana wenye wako idle na awe anaweza jituma, ninamtrain na ninamwajiri bado.
Okay. Nimetembea sana nikakuwa naongea na wanabiashara wengi na wengi wao wana complain kuhusu mambo na corona. Wewe unaweza semaje kuhusu mambo na corona? Kwa sababu tangu corona ije watu wengi wanalalamika sana. Wewe umeona tofauti ama bado unaona mambo ni sawa tu?
Tofauti iko kwa sababu wote tuko katika hii Kenya moja. Tofauti iko kabisa, huwezi compare saa hii na wakati ule corona ilikuwa haijawahi tuadhiri, lakini mimi huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu kumjua Mungu nako huwa ni kuzuri. Juu wakati hata mambo watu wengine wanasema hayawi, ukiwa unaamini Mungu wewe utapungukiwa.
Yeah. Until next time with DS Media Mtaani, please remember to subscribe to our channel at DS Media 254. See you next time. Thank you for watching.